Jehova, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ulitakalo litendeke sahi. Tazama, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia umetupa wanadamu, Bwana. Nasi tumekwisha kujenga madhabahu ili tufukize uvumba katika madhabahu hiyo na kulitaja na kulitia jina lako. Tazama Bwana, na sisi saa hii utembee katikati yetu, ukazinamishe mbingu za mbingu za Bwana, ukashuke Bwana na parapanda, ukashuke na tarumbeta, ukashuke na mwaliko na jeshi la malaika watakatifu. E Bwana, ukatamalaki katika malango haya. Tazama, tumekwisha kusafisha mlima, tumekwisha kujitakasa kwa dhabihu ya damu ya Yesu Kristo. Tumeyafua mavazi yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi Bwana tumejisafisha ili unaposhuka wewe tusife, ili unaposhuka wewe Bwana utembee katikati yetu Bwana. Makerubi na maserafi walio katika stara ya hema yako, katika maskani yako Bwana, washuke sasa Bwana, katika sanduku la agano, katika nyua zako Mungu, katika madhabahu ya Nihereni, katikati yetu ushuke leo na uweza na nguvu. Baba, nguvu zako zishuke, ukatuatamie Adonai kama ulivyoshuka katika mlima wa Hermono, mlima wote ukawaka moto, wakasema haijawahi kutokea taifa lingine lolote duniani Mungu ashuke aongee na watu wake kama ilivyokuwa kwa Israeli. Na sasa ee Bwana kwa kanisa lako, na sasa ee Bwana kwa nyakati zetu, na sasa ee Bwana katika viunga hivi vya Mbezi, tetemesha ardhi, tetemesha anga, tetemesha mazingira. Ee Bwana, utukufu wako uje na kusihi mapenzi yako. Ee Bwana, tukazihisi nguvu zako, tukauone uweza wako. Ee Bwana, tembea na majeshi yetu. Ee Bwana, tembea ee Bwana, maana vita hii si yako, maana ibada hii si yako, ibada hii ni kwa ajili yako ee Bwana. Tumejihudhurisha katika malango ya nyua zako ee Bwana. Ee Bwana, kuutafuta uso wako, kusihi fadhili zako, ushuke Jehova. Tazama Bwana, ulishuka wakati wa Eliya, wakati walipokusanyika manabii wa Baali zaidi ya 850, ee Mfalme wa utukufu, ili watoe na kuthibitisha ni nani Mungu wa kweli. Eliya akaandaa madhabahu, Baali nao akaandaa madhabahu. Ukasema, Eliya akasema, haijulikane ya kuwa yule ambaye utajibu dhabihu yake kwa moto. Ee Bwana, wewe ndiye Mungu utakayeabudiwa, watakushindanisha wewe na miungu ya Baali. Ndipo uliposhuka katika ile madhabahu ya Eliya, ukatia moto katika ile madhabahu, ukateketeza ile dhabihu na yale maji na yale kuni na yale mawe, ukazama yale maji yakawa kama petroli, yakawa kama gesi. Ee Jehova, ushuke, ndipo wenyeji wa Mbezi watakapojua kuwa umewasikia watu wako, watakaposikia kelele za shangwe, watakaposikia nderemo na vifijo, watakaposikia sauti ya radi ikipasua ikishuka kama umeme, Baba ushuke, maana tuna haja nawe, tuna dhabihu tutakayo kutoa, tumekuja mbele zako, hatuna mwingine Adonai. Ufalme wako Bwana ukishuka, mapenzi yako yatadhihirika, uyatende uyatakayo. Mapenzi yangu yavunjike, mapenzi yako yatimie, mapenzi yangu yavunjike, mapenzi yako yakatimie. Kusudi langu livunjike, kusudi lako likasimame. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sisi tupungue, wewe uongezeke Bwana. Nakusihi Bwana, tazama tumejiandaa.
Mioyo tumejishusha na kujitolea ili Bwana tukae katika nyua zako, tukale katika meza zako, tukakae nawe, ukaseme nasi Bwana. Ndipo Jehova hatutabakia kama tulivyokuwa, maana tutang'arishwa. Musa alikaa katika mlima, lakini Bwana aliposhuka uso wake uling'aa kama jua, hata watu wake wakaogopa kumwangalia. E Bwana, ukae nasi, ushuke kwetu Bwana sai, ushuke kwetu na nguvu zako. Majeshi ya Bwana yatangulie mbele za utukufu wa Bwana, parapanda, sauti na ngurumo ya radi, kisulisuli na upepo na gharika zipite mbele za Bwana, wakati mfalme wa utukufu anashuka. Ushuke Jehova Adonai na nguvu zako Bwana, ndipo watu watakapoona matendo yako, watu wakifufuliwa, watu wakifufuka, wagonjwa wakipona, wenye dhambi wakisamehewa, masikini wakipewa habari njema, e Bwana wakifunguliwa na laana na mauti. Jehova nakuomba sai, majeshi ya Bwana yatangulie, makerubi na serafi wenye mabawa sita kwa mawili wafunika nyuso zao kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Hawastahimili kuangalia uso wako, wakafunika nyuso zao kwa mabawa, kwa mawili wafunika miili yao, ili uchi wao usionekane mbele zako. Kwa mawili wanaruka, wanakwenda mbele daima, wala hawaangalii nyuma, maana wana macho kote kote, wanaimba wimbo, wanakutukuza, wanasifu utukufu wako, wanasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, hekalu lako likajaa moshi, utukufu wako ukashuka. Jehova Adonai, ukikaa kwetu leo, ukikaa kwetu leo, ukikaa kwetu leo, hata waliotuzunguka watasema twendeni milimani kwa Bwana, maana watauona utukufu wako. Magonjwa yetu hayatakuwa na nafasi tena katika mishipa ya damu na mwili na nyama. Hakuna ugonjwa utakaosimama, maana utaliwa na damu yako, utaliwa na moto wako, utaliwa na utukufu wako, utayaondoa mauti, utaondoa maradhi. Shuka Jehova na kusihi, nguvu zako zitembee, utufundishe kuabudu, utufundishe kukupenda, utufundishe makusudi yako, ukatujaze na nguvu na maarifa Bwana, dhidi ya adui yako Ibilisi, dhidi ya shetani na malaika zake na vibongo vyake. Jehova ushuke na kusihi, Adonai ushuke. Tazama, pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, wewe Roho uliyefufua Kristo katika watu, naomba utamalaki, uyatamie madhabahu, uyatamie ibada, uyatamie sauti, uyatamie hata vipaza sauti, uyatamie nyua zako arobo zake rapeka roseta rakandorobokoya resitarabakoya. Hekalu lako lijae utukufu wako, hekalu lako lijae uweza wako. E Bwana Mfalme, wakatamani wanadamu wote kujihudhurisha katika nyua zako, maana palipo pako pana utukufu na utukufu wako ukishuka, e Bwana, watu wako wanafurahi, watu wako wanashangilia, wanashinda vita, maana wewe ni Bwana wa vita, wewe ni mshindi, tena hujawahi kushindwa. Adonai nakusihi ushuke Bwana, ulishuka katika kaburi la Lazaro, Lazaro akafufuka. Ulishuka Yesu atakusihi, makaburi yakafunuka, miili ya watakatifu ikainuka. Ushuke leo ukafufue kazi hii, ukafufue maisha yetu. Ushuke leo Bwana, ukazitakabali dua zetu. Ushuke